Mtu. Na hapa nataka nizungumzie kidogo aliloniomba mwanangu mwenyekiti wa TCD kwamba yule mwenzetu msamehe basi aje awe na sisi. Tunasema demokrasia ni kuheshimu sheria. Unapoheshimu sheria ndipo demokrasia inapokuwa, lakini pia ndipo inapoleta heshima. Heshima ya mtu inakuja kwa kuheshimu sheria za nchi. Unapovunja sheria za nchi, heshima yako haitaheshimiwa, serikali haitakuheshimu. Lakini lazima ujue kwamba unapotumia uhuru wako, mwisho wa uhuru wako inaanza heshima ya mtu mwingine. Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuvipime ili tunapofanya shughuli zetu tuende nazo hivyo. Isingekuwa uvunjifu wa sheria leo, isingemlazimu kuomba hapa kwamba yule mwenzetu mwachie na hivi na hivi. Lakini unapovunja sheria unajivunjia heshima na serikali inashindwa kukuheshimu. Naomba tufanye kazi kwa kuheshimu sheria. Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba hufanya nini? Ingawa kusameheana napo kupo. Kusameheana napo. Sasa ili kuifanya demokrasia inawiri, lazima tuende na matakwa ya sheria. Na sisi ndo watumizi wa sheria. Sheria inapotukwaza vikao vya aina hii, tunasema sheria 1, 2, 3 zinatukwaza. Tunahisi ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Serikali ipo, itasikia, itachukua na sisi tutakuja kupima kwetu. Lakini kama sheria tunazikubali, zinapitishwa na bunge, wananchi wanazikubali, lazima tufate sheria. Hivyo ni viase vyama vya siasa na asasi za kiraia kuheshimu sheria ili uhuru na amani ya nchi yetu iweze kutamalaki. Ndugu viongozi na wanasiasa wenzangu, katika dunia hii hakuna jambo lisilo na kasoro. Hakuna. Popote ulimwenguni kila kitu kina kasoro zake. Na anayeliendesha jambo haoni kasoro zake. Anayemtizama mwendeshaji anaona kasoro zake. Hata tunapokuwa kwenye ngoma, kama unacheza huendi na mdundo wa nje ndo anakuona. Wewe unayedemka humo ndani ya ngoma hujioni kwamba nakosea steps au siendi na mdundo, hujioni. Umo tu unahambukwa, hey. Lakini anayekutazama sasa, yule. Kwa hiyo vivyo hivyo hakuna jambo lisilo kasoro. Kwenye kuendesha serikali kuna kasoro, kwenye vyama vyenu vya siasa kuna kasoro, tena kubwa tu, tunawasikia mnalumbana huko. Lakini jambo la busara ni kuondoa kasoro kwa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana. Tukikaa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana, tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Hivyo nitoe rai kwa vyama vya siasa na taasisi za kiraia kwamba kunapokuwa na kasoro zozote katika mifumo yetu au kuna mambo fulani hayaendi sawa, jambo la busara ni kuelezana, kujadiliana. Kama tunakubaliana au tutatoka bila kukubaliana, ni vyema tuwe na msimamo wa kuiwezesha demokrasia yetu kushamiri. Kwa sababu si kweli kwamba tutakaa tuzungumze sote tukubaliane. Mwingine atakuwa ana mambo yake ambayo hayakubaliani. Sasa unapotoka hujakubaliana na wenzio, basi tutoke na msimamo kwamba demokrasia iendelee kushamiri. Usitoke kwamba mimi sijaridhika, unaenda kuvuruga kila kitu cha nchi nzima kwa sababu we mmoja hujaridhika, nyie wawili hamjaridhika. Hatuendi hivyo. Na ndio maana kuna ule msemo wanasema wengi wape lakini wachache wafanyeje? Waheshimiwe. Tunapotoka hatukukubaliana.